Basi nashukuru Mungu kwa sababu Bwana ameweza kutupa nafasi hii ili tukaweze kusikiza neno lake, na naamini ya kwamba utabarikiwa jioni hii. Nina neno fupi sana ambalo nataka tushirikiane jioni hii, na neno ambalo ninalo linaloongea kuhusu agano jipya lake Mungu. Mungu akafanya agano lililowekwa ndani yetu kuwa jipya, maana zamani watu waliishi kwa agano na agano lile hawakulitilia nguvu vile, bali kuna agano ambalo Mungu aliweza kuweka ndani yetu. Kwa hivyo popote unaponitazama, naomba tushirikiane neno hili, naye Mungu atakubariki. Biblia inasema katika kitabu kile ni cha Yoshua 4, Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Biblia inaongea kinagaubaga kwamba Yoshua alipokuwa kiongozi wa Mungu aliweza kuita watu wote ambao walikuwa kabila mojawapo ya wana wa Israeli, na alipowaita hakuwaita kwa sababu ya chakula ama sababu ya mambo mengine, waje wasikie kutoka kwa Mungu ni kitu gani kinachowafanya. Naamini unanisikiza kwamba kuna maagano. There is a covenant you have made with God, and beside there is a covenant, the Lord has appointed the servant aje ili awakusanye mkaweze kusikia kutoka kwake Mungu. Pale popote unaponitazama, naamini ya kwamba unahitaji nafasi ya kusikia kutoka kwa Mungu. Unahitaji nafasi, even if you are so busy, you need the time to listen to the servant of God, because the servant cannot call you without a reason. There is a reason why the man of God needs you. Hallelujah. Hebu angalia, anatuambia kwamba aliita the elders, judges and other leaders. These people were busy, but they leave their duty to come and listen to the man of God. Let us read verse number 14. So fear the Lord and serve him wholeheartedly. Put away forever the idols your ancestors worshipped when they lived beyond the Euphrates River and in Egypt. Serve the Lord alone. Akawa anawaambia ya kwamba majira imewadia, mtumikie Mungu. Serve the Lord, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Give yourself unto the Lord. Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. 14. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, na chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu Zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakamjibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili tuitumikie miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yenu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Amen. Sikia jinsi Mungu anavyoongea. The Lord is speaking to the servant. Anauliza tu, jameni, why can't you serve God with all your heart? If you want to see the benefit of God, if you want to see how God works in a miraculous way, you need to serve him with your whole heart. Mtumikie kwa moyo wako wote, naye atakujaza, naye atakupa hitaji la moyo wako. Tunapokuwa madhabahuni kwa ajili ya kuomba, tuweke utofauti wetu mbali, tuweke miungu zingine zote mbali, tuachane na mambo yanayozuia uwepo wa Mungu, ili Mungu atende kazi ndani ya madhabahu yake. My friend, I'm telling you the truth, ya kwamba hata kama unanitazama ukiwa kazini, ni wakati ambapo wahitaji kumpa Bwana the first priority. Una nyumba nzuri ndio, una shamba ndio, una gari ndio, una biashara kubwa ndio, lakini mpe Bwana the first priority. Na kama waona ni vigumu, basi neno linasema chagua yule utakayemtumikia. Ni hayo mambo unang'ang'ana nayo, ama utamfuata Mungu? Kama utamfuata Mungu, na iwe hivyo. Lakini mimi madhabahuni nimesimama ili nimtumikie Mungu aliye hai. Amua tu mateso unayoyapitia uachane nayo. Amua leo mambo unayoyaona yaweke kando. Yoshua akaita kikundi kizima, wazee, vijana, wamama, watu wote, viongozi, mahakimu, wote wakaja wakauliza, leo hii nataka mtumikie Mungu kwa moyo. Hapa hakuna ujanja. He is God and he will remain to be God, and there is no any other name that is above him. Anataka wewe umtumikie tu kwa moyo. Isaya anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wewe umeweka shughuli zako mingi kwa maisha ya wadunia, si umtafute Mungu jameni, tafuta Bwana. Magonjwa yanayokusumbua, tafuta Bwana. Kazi inakusumbua, tafuta Bwana. Biashara ni kero, tafuta Bwana. Anasema yeye anapatikana, na ndiposa Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa nini unawayawaya? Kwa nini unayumbayumba? Mungu anataka roho yako.
Bwana anataka umsongee. Really commit yourself in serving God. Commit yourself in prayer. Take 20 minutes of prayer. Take 30 minutes of prayer. Take 1 hour of prayer. Take a full day of prayer. Seeking the face of God. Anasema kwamba hata kama mambo ni magumu aje, yeye ana uwezo. Nataka tu nikuombee, yani roho ya Mungu ishuke ndani yako. Roho ya Mungu itende kazi kwa ajili yako. Roho ya Mungu ikufunguanishe tu. Yawezekana wewe ni kitu bure, lakini roho ya Mungu itende kazi ndani yako. Ukipata roho ya Mungu, hivi vingine vyote utapokea. Roho ya Mungu ndio tosha. Ukipata roho ya Mungu, hakuna access ya magonjwa, hakuna access ya ugomvi, hakuna access ya laana, maana Mungu anakaa mahali pazuri. Dear friends, just commit yourself to God. He is able. He will answer your prayer. Naamini ya kwamba utabarikiwa. Tukutane kesho majira ya jioni ili Mungu akuinue. Tukutane kesho, Bwana akaweze kukubariki. Naye maombi leo ni siku ya pili tu, naye Bwana atakuinua katika kiwango kingine. Nahitaji dhabihu zako, naweza tuma katika mtandao wetu. Till number 5498825 na ujumbe mfupi na M-Pesa 0721866460, na Mungu akubariki. Amini pale uko nyumbani nikuombee, pale umesikia sauti hii, Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema, naomba kibali, naomba uwezo wako. Neno hili kama vile alivyosikia tu kwa dakika hizi chache, Baba, naomba umbariki, mbariki kuanzia dakika hii, mbariki maisha yake, mbariki kazi ya mikono yake, mbariki anga lake kuanzia leo, ukombozi ndani yake, ukombozi ndani ya maisha yake, ili Mungu ukaweze kutukuka maishani kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Baba kwa wakati huu, asante kwa ushindi, asante kwa uponyaji. Mponye maisha yake, ndoto mbaya nakemea, mikosi na visirani Baba ukapate kumwondolea katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Karibu sana hapa Christian Praise, na Mungu akutende mema. Bye bye. Bwana akubariki. God bless you. God bless you.